Koje, utatumia siku ngapi, nini vitafanyika huko na kikubwa matarajio ni yapi?
Naitwa Fred Chalewa Ndeki, ni afisa mahusiano ya kimataifa wa taasisi ya Fountain Gate Tanzania, lakini pia ndio mratibu na mkuu wa msafara ya vijana watoto wetu wa kwenda Dubai. Huu actually ni utamaduni wetu sisi Fountain Gate, kila likizo tunaangalia ni wapi watoto wanaweza kupata exposure, na safari ya Dubai tumeamua waende Dubai kwa sababu ya wapate kufahamu mambo mengi yanayofanyika Dubai, hasa kibiashara, utamaduni, mila, desturi za watu wa Dubai. Lakini zaidi ya yote wanasoma masomo mbalimbali kwenye jiografia. Kuna physical feature inaitwa sand dunes. Sand dunes inapatikana Dubai, lazima tuifuate Dubai wakaione kwa macho. Kwa hiyo ni exposure kubwa ambao watoto wetu kabla hawajafika kwenye meza ya Umoja wa Mataifa kama viongozi wa dunia hii wawe tayari wameshapata exposure kubwa na wamekutana wenzao kutoka mataifa mbalimbali. Kwa tutatembelea vivutio mbalimbali vya Dubai, tutakutana na watu wa Dubai kubadilishana nao mawazo, uzoefu na masuala ya kielimu pia. Lakini zaidi ya yote pia tunatembelea baadhi ya vituo vya michezo na sanaa ili kuangalia namna gani tukaingia ubia na kujua namna gani tunaweza pia tukapata exchange program kati ya Fountain Gate na taasisi ambazo ziko kule Dubai.
Fountain imekuwa ikifungua fursa kwa watoto wenu kwa kama hivi safari kupata exposure, lakini pia kwa upande wa michezo, mrejesho gani mnavyoona unasaidia kuwatofautisha na taasisi nyingine? Na tunaona sasa hivi kuna timu pia.
Sisi kama Fountain Gate tuna nguzo tatu. Tuna maarifa, tuna hekima na tuna vipaji. Kwa hiyo ni taasisi ambayo kidogo imekuwa ni tofauti labda na taasisi zingine, sababu hatutaki watoto wasome tu, lakini hatutaki watoto wacheze tu, lakini katikati ya vitu viwili kuwe na hekima, maarifa pale ambapo hekima na maarifa vinaweza vikaungana ili kutengeneza jambo lililo sahihi. Tunawapa fursa kwa sababu tunataka kutengeneza wanamichezo wasomi wenye uelewa wa kila linaloendelea duniani, wanayefahamu mikataba yao, wanayejifahamu na kujitambua. Kwa hiyo Fountain Gate kazi yetu kubwa ni hiyo, ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza jamii iliyosheheni maarifa, hekima na vipaji.
Majina yangu ni Mesha Alonso Kiamba, nasoma katika shule ya Fountain Gate Dodoma. Tunafurahi sana kupata hiki kibali ambacho sio watu wengi hupata ya kutoka nje ya Tanzania, na tunashauri wazazi muendelee kuwatoa watoto, maana kusafiri ndo kulikofanya Tanzania tuwe hivi. Tusingekuwa tuna simu au majengo bila kusafiri. Wale watu waliosafiri ndio wameleta maendeleo yote ya Tanzania. Kwa hiyo tunawashauri wazazi waendelee kuwalipia watoto wao kama shuleni kwao wana study tour na kuwatoa watoto wao nje katika sehemu mbalimbali hizo ili waweze wakajifunza kiakili na waweze wakaenjoy kama sisi tunapoenda kufanya. Asanteni.
Umejipanga kujifunza nini kwa safari?
Nimejipanga kujifunza kuhusu tamaduni za huko Dubai na watu huko wanaishije kama tunavyoishi sisi. Naamini kuwa hata wao watakuwa na tabia zao fulani ambao wanazifuata.
Majina yako mara ya mwisho tamka tena vizuri taratibu.
Kwa majina naitwa Mercy Alnanuswe Kiamba.
Messi.
Naitwa Magdalena Julius na furaha sana kwa kuwa shule kuitoa tu pia na wazazi wangu kunitolea hela ya kwenda huko Dubai ya kwenda kujifunza mambo mbalimbali pia.
Sauti sauti kidogo.
Asante. Natokea shule ya Fountain Gate Mwanza. Asante kwa ushirikiano wao.
Umetarajia kujifunza nini huko? Kitu gani unatamani kukiona, kujifunza?
Sikia kujifunza mambo mbalimbali kama kusoma kwa vitendo vitu naviona, ndio.
Tumepata.